Mtazamaji, katika taarifa moja ya kutia motisha, mwanafunzi Dickens Owen Owange wa chuo kikuu cha Nairobi amekuwa kielelezo kwa wanafunzi wenza kama dereva wa Taxify, kando na kuwa mkakamavu darasani. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho alikutana na mwanafunzi huyo ambaye amekuwa akikodesha magari kuyageuza kuwa Taxify, ila hivi karibuni atakuwa mmiliki wa gari lake.
Dickens Owen, mwanafunzi wa mwaka wa mwisho kwenye shahada ya sanaa ya maonyesho katika chuo kikuu cha Nairobi, amejihami tayari kwa kipindi cha mazoezi ambapo amekuwa makini kupiga msasa somo la mradi wake wa mwisho, yani project, kama mwelekezi mashuhuri wa vipindi. Somo linalohitaji ushirikiano wa hali ya juu na wenzake.
After here, I'm establishing a company. I want to start Nairobi and Man Show that every end month kuna performance Nairobi for all the activities that zina happen.
Katika darasa la sanaa ya densi, Owen analegeza mwili aidha aweze kubobea kwenye somo hili la wanafunzi 12. Vipindi vinapokamilika, Owen hana muda wa kupoteza. Baada ya darasa, kila mwanafunzi anaelekea kwenye ziara zake, lakini kwa Dickens huu ni wakati wa kujiunga na Wakenya wengine katika kujenga taifa.
I'll start my day as early as 4:30, average at least 4:30. By 5 niko kwa barabara. So my classes normally start by 11 a.m. So by around 10 a.m. niko around the school. Naenda offline, na park gari shule, ninaenda class. Classes by at least latest 3 or around 5, my classes inaisha. I join theater. I'm directing a play right now as a project. After which around 8 tuna dissolve theater, naanza my day again. So naanza tena usiku, nafanya kazi until latest midnight, ndio niende nyumbani ni freshen up.
So I'll sing hallelujah.
Maarifa yaliyochochewa na ukosefu wa karo na haswa wakati mamake mzazi alipokuwa mgonjwa, ili hali kama kifungua mimba alihitajika kuyakimu mahitaji yake na wadogowe. Mwanafunzi mwenye umri wa miaka 24 ambaye habubuji mtindi alikuwa akihudumu kama dereva maalum wa wenzake kila walipolewa na kutaka kufika nyumbani salama. Ujio wa Uber na Taxify ukampa ajira.
He inspires me a lot.
Licha changamoto kama vile utekaji nyara uliomkumba mwaka uliopita ambapo alipoteza bidhaa binafsi na kiasi cha shilingi 14,000, Owen hajakata tamaa.
Sahi I'm getting another car, a Toyota Noah from Maisha Bora Sacco.
Cecilia Wakesho, KTN News.